Ebana, miongoni mwa siku ambazo Zuchu ameacha mashabiki zake katika sintofahamu basi ni leo, mara baada ya kuacha ujumbe huu hapa. Ni ujumbe ambao leo sitotamani pia kuelezea chochote juu ya kitu ambacho ameandika Zuchu, ila nitakachokitamani ni kuona wewe pia unajiongeza kupitia ujumbe huu ambao Zuchu leo ametuacha nao. Sio kila siku tukurahisishie tu, mengine unajiongeza mwenyewe. Tushaambiwa mara kibao za kuambiwa, changanya na zako. Sasa wewe ndio utajua pia kwamba huu ujumbe alikuwa anamlenga nani. Kama ni familia ya Diamond Platnumz, mimi nasubiri jibu lako. Kama ni Diamond Platnumz mwenyewe, nasubiri jibu lako. Kama unadhani ni ujumbe ambao alikuwa anamlenga dada yake wifi mtu Esma, ambaye tumekuwa tukiambiwa pia yani kama anamtaka Alia hivi na familia nzima hivi kama imekuwa inamtaka Alia. Sema kama nilivyokupanga kwamba mimi kazi yangu leo nitapita na ujumbe kama ulivyo, and I believe pia sitaongeza chumvi hata kiducho, ila wewe ndio utajua sasa Zuchu kimekukuta nini mrembo Miss WCB au vipi bwana? Sawa, nitafurahi kama nilivyokujuza pia kama utaniandikia ujumbe wako hapo chini na kunijuza pia kwamba kwa mtizamo wangu Zuchu kimemkuta hiki, limemkuta lile. Na jana nafikiri pia nilikusogezea story juu ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa amevalia t-shirt moja nzuri ambayo ina picha ya Zuchu pale mbele. Mapenzi yako na nguvu kina wanoma. Hivi ni kweli mapenzi yanaweza kuhamisha mlima kutoka sehemu moja kwenda nyingine au kihisia? Huko ndo tunadanganyana. Yaani duniani bwana hakunaga uongo mwingi kama kwenye mahusiano. Huko ndo unaweza kumwambia mtu kwamba mimi nitakununulia da au vipi bwana. Sema fresh, leo ni Jumapili, ni fresh weekend fulani hivi ambao mimi naamini unaenjoy sana mtazamaji popote ambapo upo. Leo mimi niko na vibe la kutosha na furaha ya kutosha kama ambavyo ni weekend hii hapa, basi naamini pia kwako itakuwa fresh sana. Kama umeenda chechi, poa, imekaa fresh, Mwenyezi Mungu akusaidie. Kama umeamua you stay home, yani uchill home tu, na hauna majanga yoyote, yani wewe kweli kanisani ndo basi tena. Tukuangalie basi. Inawezekana kuna namna. Sema ndugu zangu pia Waislamu, shout out kibao pia kwenu, Wakristo na wapagani pia, sina watu. Sawa bwana. Moja kwa moja bila kupoteza time yako, mimi nazama hapa kwa kile ambacho Zuhura mtoto wa Bi Khadija ametupress nacho leo kupitia Instagram yake pale. Nafikiri leo huu ujumbe mtautumia pia kwenye status zenu huko. Kwenye mastatusini kule nitakutana nayo hii nikishawasomea hapa, lakini pia kupitia kwenye ma Instagram yenu, ma Facebook na ma Twitter, najua nitakuta mmejaza kinomanoma huko. Ka ujumbe fulani kakwenda. Sema kama una peni fresh, kama una simu yako andaa hapo kwa ajili ya kuandika hii kitu hapa. Inaweza ikakusaidia licha wewe kujifunza kile ambacho Zuchu ameamua kutuchapa nacho leo. Inaweza ikakusaidia. Kwa ni wewe tu kuamua kwamba acha mimi niifanye au vipi bwana. So unaweza pia kuniandikia kama nilivyokujulisha, pia ni wewe kufanya kile ambacho unaona ni fresh. Okay, sawa, nizame moja kwa moja hapa kwa ajili ya kukujulisha hiki ambacho ametuandikia Zuchu. Ningetamani pia unaambie kama nilivyokupanga. Bana, Zuchu anasema kwamba ubaya una mashabiki wengi kuliko wema, lakini pia ameendelea kusema sawa bwana, sema kuna vitu vinaingiliana hapa, sio kesi. Sema ujinga pia una umati mwingi kuliko werevu, na uongo una mapokeo makubwa kuliko ukweli. Sawa, imebidi nitulie kidogo hapa afu nione unawaza nini mpaka saa hii. Nirudie hii hapa kwa faida ya waandika Instagram statusini pale au vipi? Bwana Zuchu anasema kwamba ubaya una mashabiki wengi kuliko wema, lakini pia ujinga una umati mwingi kuliko werevu, na uongo una mapokeo kuliko ukweli. Kama hujanielewa kwa mara ya mwisho naweza nikarudia kwa kukusaidia sana. Kuna ndugu zetu wale mlikuwa ni backbench ya klasi, kuelewaga mpaka mwalimu arudie hesabu hata mara 30 hivi. Zaidi nijuze pia, unafikiri kwa nini Zuchu ameandika hivi? Yaani kwamba ubaya una mashabiki wengi kuliko wema. Kwa nini Zuchu aseme hivi? Ni mashabiki gani ambao wamemshabikia kwenye vitu vibaya na pale alipotenda wema wakaona wema hausaidii chochote? Hilo jiulize. Lakini pia ameendelea kusema kwamba ujinga una umati mwingi kuliko werevu. Yaani ukifanya ujinga watu wengi wanakupenda kuliko ukifanya kitu chenye werevu.
Ehe, sawa. Lakini pia ameendelea kusema uongo una mapokeo makubwa kuliko ukweli. Hapa kwenye uongo si hatujui ni uongo gani ambao wamekutana nao Zuchu na umepokelewa kwa ukubwa kuliko ukweli. Maybe ni vile ambavyo wamekuwa wanatujuza na Chibu kwamba wao hawana mahusiano yoyote, na watu wanaamini kwamba wana mahusiano kwa kuwatengenezea drama, lakini sio kweli. Hivi ndivyo nyinyi mnataka bwana Zuchu. Zuchu. Sema fresh leo Jumapili fulani hivi, sio siku ya kuchoshana, ni kupeana liti liti. Bwana braki braki, mwenye zake anachukua, ambaye hana anabaki hana, maisha yanakuwa yanaendelea au vipi bwana? Ye mwite Zuchu, hivi ndivyo alivyotuacha kwa siku ya leo. Bana, kwa upande wako kama unaona ubaya una mapokeo makubwa kuliko ukweli, kuliko wema, ni fresh pia. Embo achana na hizo mambo kabisa, achana nazo. Jumapili fulani ya kwenda, weekend safi. Kama kuna vitu kwako vijana poa, hata kutoka out huwezi. Amini ya kwamba Jumapili hazijai kuisha hapa duniani, inakuja nyingine next time na utaenjoy kinoma noma. So make sure that unaizisubiri hizi Jumapili ili kila kitu kiweze kukaa mwake mwake, au vipi vipi? Kazini wako sasa, niite Samba.